Pia kutokana na teknolojia hiyo, mwaka jana tulikuwa washindi watatu wa shindano lililoandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mm.
Tulipeleka mashine hiyo ya mkaa mbadala na tukapata ushindi wa tatu kitaifa katika sekta isiyo rasmi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sasa sisi tayari tunatengeneza ajira kubwa kwa vijana.
Mm.
Tunachangia, tunalipa mapato. Tumeshasajiliwa kuingia kwenye malipo ya VAT. Kila mwezi tunakusanya collection zetu, tunapeleka mapato serikalini, tunajaribu kufuata sheria zote, lakini kikubwa tunahamasisha jamii kutumia takataka kuigeuza kuwa nishati ya mkaa.
Mm. Ndio. Mm. Mashine zenu mmeuza sehemu mbalimbali kwa watu wananunua?
Of course watu wananunua mashine zetu sana.
Mm.
Tuliasiliwa na janga la corona.
Ndio.
Tulikuwa tumeshaanza kupeleka mashine hadi nje, lakini corona ilipoingia mwaka jana kidogo mauzo yakawa yamesimama. Lakini pia Dar es Salaam ndio eneo kubwa linalotumia mkaa nchi nzima, 50% ya mkaa wote unatumika Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Tumefanya kazi sana Dar es Salaam.
Mm.
Tumewashawishi mamalishe waliokuwa Ubungo Bus Terminal, wale mamalishe wote wanatumia mkaa mbadala kwa kupikia.
Mm. Mm.
Lakini kilichofanyika, tuliingia na teknolojia ya kuwapa majiko bure, wao watumie mkaa wetu.
Mhm.
Kwa hiyo pale Ubungo tulikuwa tunauza wastani wa mkaa shilingi 200,000 300,000 kila siku.
Okay.
Tumegawa majiko pia kwa babalishe na tukawa tumeanza kugawa na majiko katika mashule.
Mm. Okay.
Tumefanya kazi na manispaa ya Temeke mwaka jana.
Mm.
Moja ya agizo tulilopewa na Mheshimiwa Rais ambaye kipindi kile alikuwa makamu wa rais ni kufanya ushawishi kwa watu wanaotuzunguka waweze kutumia mashine zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zipo changamoto. Dar es Salaam tuliwaomba manispaa ya Temeke, tulipeleka barua kwa mkurugenzi toka mwaka jana kwamba sisi tuko tayari kwa sababu tunafahamika chini ya ofisi ya makamu wa rais, na wakati mwingine tukiomba misaada ofisi ya makamu wa rais wanatupa, kwamba tuko tayari kupeleka mashine zetu kwa 50% ya bei halisi.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na tukataka Dar es Salaam ile Temeke iwe ndo modo ya kuonyesha matumizi ya mkaa mbadala.
Mm.
Kwa hiyo tuliwakubalia kwamba tungepeleka mashine 10.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa na kwanza kulikuwa na ilipofika mwezi wa 4 waliingia corona, mwezi wa 10 kukawa na uchaguzi. Tunaendelea kufuatilia lakini barua zetu zile hazijibiwi. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo.
Basi sasa hivi zitajibiwa na itasimamiwa vizuri. Ngoja tuangalie.
Ili tuweze kutengeneza mashine tunahitaji kuchonga vipuli.
Ndio.
Mashine baada ya kushinda hiyo mashindano kama mkaa mbadala unaotumika malighafi zote. Hizi ni takataka ambazo tulipiga picha Tazara veterinary, kuna dampo pale zinaweza kuzalishwa mkaa mbadala.
Mm.
Ni mafunzo tu kwa vijana na jinsi gani tunaweza tukatumia teknolojia hii
Kwa maanake hii itatusaidia hata uharibifu wa misitu yote inawezekana ukapungua.
kabisa. Na kisayansi, anayekata miti ili achome mkaa tani
Okay. Kiamua kununua mashine kwenu, watasaidia sana katika halmashauri zao utunzaji wa mazingira.
ndio kabisa.
Na hizi mashine kwa uwezo wenu, kwa mnaweza mkatengeneza mashine ngapi kwa muda wa mwezi mmoja? Kwa zile mashine 10 za milioni 15.
Sasa kwa hivyo tuna uwezo wa kutengeneza kwa mwezi zaidi ya mashine 100, lakini tunaweza ndio, kwa sababu saizi tunafanya
Zaidi ya mashine 100. Kwa hiyo manake tukipiga marufuku ukataji wa miti kwa mkaa kwa wale watumie mashine.
uwezo upo wa kutosha.
Ah.
Nashirikiana na VETA. VETA saizi wamenipa vijana 10 wanaokuja field hapa, na nina vijana waliotoka VETA ambao tumeshawaajiri moja kwa moja, wanamaliza wanakuja hapa.
Okay.
Kwa hiyo jinsi mtaji unavyoongezeka tunaongeza ukubwa wa kiwanda, na pia kuna changamoto mkuu, lazima tunaelezana.
Mm. Mm.
Mradi huu turnover yangu mimi kwa miaka mitatu nilienda benki na 1 billion point 7 kwa kuuza bidhaa za mkaa mbadala.
Mm.
Nimeenda benki wametaka lile andiko, wananiambia uko vizuri sana, tuna uwezo wa kukopesha hadi milioni 500. Cha kwanza collateral, dhamana.
Mm.
Naambia mashine zetu. Cha pili, biashara yako haitambuliki. Otherwise
Haitambuliki hiyo benki gani hiyo asiyotambua biashara ya mjasiriamali kama wewe?
nikisema hapa mbele ya nani tutakuwa nimeenda CRDB.
Wewe sema tu hii Tanzania ukweli. Ehe.
CRDB walinishawishi nifungue account. Ndani ya miezi mitatu mimi nimeingiza katika mzunguko wangu zaidi ya milioni 50.
Sasa ngoja nitakuita wewe, utakuja Dodoma katika wiki ya mazingira na nitawaambia watu wa CRDB afu angalia jinsi gani watakuwa nani.
Shukrani.
Sawa?
Shukrani.
Na vivi hata benki yetu ya kilimo, kwa sababu kilimo tuna integrate katika eneo hili.
Bado mimi ni mtoto wa maskini, dhamana ya milioni 500 ili nifungue kiwanda kikubwa sina. Dhamana yako milioni 500 uwe na nyumba ya milioni 700, 800. Unawaonyesha mashine zako, wanatuambia hatuna barua kuonyesha kuzithamini hizi mashine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani ya serikali kuvirekebisha ili wajasiriamali wadogo kwenda kuwa.
Mkurugenzi huyu, fanya utaratibu katika siku ya maonyesho ya mazingira, sawa? Waje Dodoma, sawa? Waje kuonyesha teknolojia, sababu tutakuwa na wiki nzima ya maonyesho ya nini ya mazingira, alafu tutakuwa uzinduzi wa kampeni ya upande ya mazingira Tanzania. Waje Dodoma, alafu tuangalie sasa kupitia huyu jinsi gani tutaweka mikakati kama nchi tunaenda kulinda mazingira yetu.
Sawa.
Hatuna namna, lazima tulinde nini? Mazingira. Mimi hapa nimekuja kupata jawabu la kulinda mazingira, na jawabu hili nyinyi ndio mnalo jawabu la kulinda mazingira. Kama kumbe mna mashine ambayo inaweza kutengeneza mkaa, tena ukiangalia conversion yake mmeona, yani huku unatumia malighafi kidogo unapata mkaa mwingi, ukilinganisha na ukataji wa miti, lakini unapata mkaa kidogo. Tuna kila sababu kwenda huku, na kwa sababu tunataka tulinde mazingira, hatuna namna, lazima tulinde mazingira. Angalia mkurugenzi, jinsi gani atafanya muda wako huyo, angalau katika wiki ya mazingira, kwa kadri yenyewe mwenyewe nitavyopanga, iweze kuja kushiriki kwa pamoja, ili mradi taasisi zile mbalimbali za uwezeshaji za kibenki na nini tutakuwa nazo kwa pamoja. Alafu tutatoka na tamko la kisera jinsi gani tutaenda kulinda nchi yetu katika swala zima mazingira yetu. Watu waangalie mkaa kwanza. Kwa hiyo ni mkaa kabisa, kumbe uliokuwa kamili kabisa.
Baada ya kuprocess unakuwa mkaa kabisa. Cha chuma kukiondoa harden ili aweze kukichonga kwa mkaa huo. Hapa atapika maharage yataiva, atapika ugali utaiva. Tumefanya demonstration kwenye mashule, tumefanya Kahama. Weka jiko saa 12 wanaivisha maharage saa 6. Sisi tukiweka mkaa wetu saa 12 kwenye jiko hilo hilo, saa 4 unakuwa pika kitu kingine. Na tumejaribu kufanya ushawishi wa Mheshimiwa Rais alitupa agizo kwamba Kushoka hakikisha Tabora watumie mkaa mbadala. Sisi tumetoa majiko 500 kuwapa kumkabidhi mkurugenzi. Tumetoa majiko 8 kwa mashule ili Tabora Boys na Girls waanze kutumia mkaa huu. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo wizara ikikaa kufanya kuhakikisha taasisi zote hazitumii kuni, zinatumia mkaa mbadala, tutafungua kitu kikubwa zaidi.
Naomba niwaambie tunaenda kuibadilisha Tanzania. Kwa hapa Tabora watani zangu wa Nyamwezi, tunaenda kuibadilisha Tanzania. Si umenielewa?
Naam.
Tuombe Mungu, lakini hapa nimeridhika sana. Naomba niwaambie katika ziara leo nimefurahi. Kule nilikuwa na hasira, lakini hapa nimefurahi sana. Hapa nimefurahi sana. Na hili nitawaambia wenzangu wa Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Sawa? Sitaki kuona shule yoyote inatumia kuni au inatumia mkaa wa magunia kutoka vijijini. Kama tunajenga madarasa basi kila shule ya boarding lazima iwe na mashine yake ya kutengeneza nini? Mkaa. Hongereni sana, mko vizuri. Mko vizuri. Mara yangu ya kwanza kuona teknolojia rafiki kabisa yenye kutunza mazingira. Naomba nizungumze, ndio mara yangu ya kwanza. Huwa naonaga majiko banifu na nini, lakini nilikuwa sijapata teknolojia sahihi zaidi ya kutengeneza mkaa mbadala. Na hili nililoliona hapa limenipa faraja kubwa sana. Na hili kwa sasa ningeziomba shule zote za boarding ndani ya Tanzania, kwa sababu wanatumia nishati kwa ajili ya kupika vyakula. Jambo la kwanza, ningemwomba waziri mwenzangu wa elimu na waziri mwenzangu wa TAMISEMI, ikiwezekana katika shule zote za serikali ambazo zina watoto wa boarding, kila shule imiliki mashine yake ya kutengeneza mkaa mbadala. Kila shule itengeneze, imiliki mashine yake ambayo hapa mmesema gharama yake ni shilingi milioni 15. Ikiwezekana kila shule imiliki mashine yake ya kutengeneza mkaa mbadala. Na mashine hiyo kwa kadri walivyoniambia, kwa siku mnazalisha zaidi ya tani 4. Inawezekana mkaa huo mbadala ikawa ni miongoni, itasaidia kuhakikisha kwamba wanapata nishati ya kupikia shuleni, lakini hali kadhalika inawezekana ikawa ni kitega uchumi cha shule husika. Kwa hiyo niombe kwa sasa hivi, ninaomba kwamba ikiwezekana Wenzangu wa Wizara ya Elimu na TAMISEMI waangalie kwa kutumia kiwanda hichi jinsi gani kila shule ya bodi iweze kuwa na mashine yake ya kutengeneza mkaa mbadala. Jambo la pili, wakurugenzi wa halmashauri kupitia vikundi vyao vile vinavyopewa mkopo wa 10% ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, ikiwezekana kila halmashauri kwa sasa iangalie jinsi gani wawezeshe vikundi vile, waache utamaduni wa kukata misitu katika halmashauri zao, wawezeshe vikundi vitavyotengeneza mkaa mbadala ambao una manufaa makubwa katika Tanzania yetu hii. Nina imani tukifanya hivyo tutaikomboa Tanzania na janga la uharibifu wa kimazingira. Otherwise, kwa kweli hapa leo Tabora nimefarijika, sijawahi kuona watu mmenifariji kama ni watu wa Tabora. Niwashukuru sana. Bwana, nitakuhitaji katika wiki ya mazingira.
Shukrani, nitafika.
Sasa nitaenda kupiga marufuku nchi nzima tukata miti. Sitaki kulizungumza hili leo hapa. Wanahabari wanataka. Lakini hilo sasa nimeona tutapata jawabu sasa. Kabisa. Jawabu limepatikana. Bwana upo huko bwana. Kila mahali upo bwana.